Na unaweza ukamsaidia mtu akaja akatoboa, alafu ukamtafuta kwenye msaada mdogo tu, mwanangu wewe. Unajua katika maisha yetu kuna kupata na kukosa, ni leo nimekosa hiki au kuna hiki na hiki, na bado anacho na akakukataa. Lakini akumbuki kwamba wewe ndio ulimtoa hapo umpeleka sehemu nyingine. Silalamiki, ila nakumbusha. Ila nakumbusha kwamba da, step hii mwanangu mwamba aliniwekea ngazi mpaka nimefika hapa. Poa basi usinisumbue mwanangu. Usinisumbue mwanangu katika style hii mimi nishajipata, niambie nini tufanye. Naelewa? Kwamba bwana tulipotoka mpaka hapa tulipofikia mimi niko hapa mwanangu, sikiliza basi. Hebu ufanye hiki hapa kwenye mtaji huu. Naelewa? Kuwa na hivi, kuwa na hivi, kuwa na hivi, kaa kwenye hizi level ambazo kidogo na sisi tu tupo. Mimi sio asilimia sipo kwenye hizo level zao wao.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sawa, umeshawahi kukutana na stories zozote nje au nyuma ya mgongo wako kwamba yule umemsaidia alafu anakusnitch, anazungumza hivi na hivi kuhusu wewe?
Hizo nyingi tu. Hizo nyingi sana. Yaani unaziona kabisa mpaka unasema ah, hata huyu. Yaani hata huyu mwanangu anaweza akafanya kitu kama hicho. Yaani kama kuna rumors fulani hivi zilishatokeaga. Mimi nilikuwa niko kambi Bagamoyo. Ushaelewa? Alafu na wanangu wako kambi sehemu fulani. Ni wanangu kabisa ndaki ndaki. Kabisa, yani kati ambao nimeshawasaidia. Alafu wanangu wale wakaja wakaibiwa div. Wakaja wakaibiwa div. Na kuna distance kubwa sana ya mimi nilipo na wao walipo. Alafu mimi si unajuaga mimi sijaligi kumfuatilia mtu. Kipindi kile ndo nimenunua Verosa. Shaelewa bwana, na kambi yangu ya watu 40 sijui kambini. Shaelewa. Na namba yangu ni kubwa, account Instagram ina 1,300,000. Mama kila siku naingiza chochote kabla haijapotea. Ndio waganga wanakuja kutuharibia account zetu. Yeah.
Anakuja kuharibika akaunti zenu.
Waganga posti matangazo. Maana mimi nilifikiaga matangazo yale nilikuwa na posti kwa wiki mpaka 1,200,000. Kwa unajikuta na waganga watatu na bei gani? Nitakataa. Wajinga ndo waliwa, wewe mwenyewe ukiingia kwa utajua mwenyewe. Mambo ya imani ni ya kwako. Ukiibiwa ni wewe. Wewe unaona mganga umemwona Instagram unamtumia si uchizi. Si uchizi huo.
Ganga kidigitali.
Mganga wa kidijitali. Umeona bwana, kosa wale jamaa wale wapo mbali na mimi. Yaani nauli hata 10,000, 15,000. Unaona huo mbali eh? Wameibiwa divu kule. Lakini sasa kule wenyewe kwenye manumba yao wamesema wameenda kwa mganga kwamba mimi ndo nimewatuma vijana waende wakaibe kwenye hiyo kempu yao. Sijui kempu ilipo. Sijui wanashuti nini. Sijui kitu chochote. Da, nilimind kinoma yani. Alafu na moja ya wanangu akasema kwamba oya, yani mimi hapa yani yule tini yani nitaanza kuua yeye na kizazi chake. Nitaendea nyumbani yani nitaua. Afu mwanangu yani wewe nimekusaidia mimi from the scratch. Wala baridi. Wewe mimi nikawachuniaga, afu baadaye nikaona mimi binadamu bwana. Ushaelewa? Nikawasamehe. Lakini yale maneno alikuja kuniambia mtu, na huyo mtu yupo namjua, yupo kwenye hizi hizi content hivi. Kabla hajakuwa hivyo mwanamke. Na yeye mwenyewe anajijua akiona yeye kanipigia direct.
Ni mwanamke.
Yaani huyo mwanamke alikuwepo pale, alinipigia direct. Kaniambia kaka, mimi sikujui na simjui, hatuja kumatch kwa kitu chochote. Wewe fulani, ambia mimi fulani, mimi sikujui, hujawahi kuniona wala mimi sijawahi kuona. Kuna issue imetokea 1 2 3 4 5, lakini wenzako wanapokusemea huko wanakusemea vibaya. Wanasema ndio mwatuma watu na nini nini. Nikaona mimi niwatumia watu ili iweje? Mimi mwenyewe nijipambania na ugali wangu. Ah, sawa. Katika maisha mimi najilipia kodi mwenyewe, najilipia ada watoto wangu mwenyewe, si nafanya nini na mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Lakini pia bado wewe ambaye unakuja kunisnitch kwenye kitu kama hicho, pia bado nilikuwa nakusaidia mimi mwenyewe tena bure, sio kwa hela. Alafu unakuja unaniambia vitu vya ajabu. Kwa hiyo hivyo vitu vya mtu kumsaidia na kuja kukusnitch ni kawaida. Kawaida sana, kawaida sana. Na unaweza ukamsaidia mtu akaja akatoboa, alafu ukamtafuta kwenye msaada mdogo tu, mwanangu wewe. Unajua katika maisha yetu kuna kupata na kukosa, ni leo nimekosa hiki au kuna hiki na hiki, na bado anacho na akakukataa. Lakini akumbuki kwamba wewe ndio ulimtoa hapo umpeleka sehemu nyingine. Silalamiki, ila nakumbusha. Ila nakumbusha kwamba da, step hii mwanangu mwamba aliniwekea ngazi mpaka nimefika hapa. Poa basi usinisumbue mwanangu. Usinisumbue mwanangu katika style hii mimi nishajipata, niambie nini tufanye.
Unaelewa? Kwamba bwana tulipotoka mpaka hapa tulipofikia, mimi niko hapa mwanangu, sikiliza basi, hebu fanya hiki hapa kwenye mtaji huu. Unaelewa? Kuwa na hivi, kuwa na hivi, kuwa na hivi, kaa kwenye hizi level ambazo kidogo na sisi tu tupo. Mimi sio asilimia, sipo kwenye hizo level zao wao. Angalau kuna mtu mwingine Mtanzania anaweza kaona akasema da, Tini mwanangu, nda mwanangu chatoboa, mimi sina level hiyo. Kwenye account hata milioni 5 sina. Sielewa, nikiipata ndio inaisha hapo.
Acha mambo yako bana Tini bana.
Mimi sijigambi.
Kwenye akaunti hata milioni 5 huna?
Sina mimi, naipata wapi?
Uweki akiba.
Akiba ipi sasa? Ukipata hela ulipe kodi, ukipata hela ulipe ada, ukipata hela watoto wale, ukipata hela sijui ulipe madeni, ukipata hela ufanye nini? Una mshahara gani? YouTube mkubeti, kuna kupata na kukosa.
Ni ukweli tasnia ya comedy na kwa muda ambao umeifanya wewe na kwa mkono wako jinsi ambavyo umepenya kwenye career za watu hujapata pesa.
Hela ambayo inapatikana ni ile ambayo unaipata na unatumia kwa muda huo huo.
Okay.
Wewe kama unabisha si kufanya research kwa wasanii wa comedy hivyo hivyo, tukamatwe wote afu kila mtu ataje akaunti yake. Kila mtu. Kwa nini tukiumwa tunaanza kuchangisha watu?
Unahisi kwa mtu ambaye anaweza akawa na
Kwa nini tukiumwa watu tunaanza kuita watu tuchangishe?
Sasa matibabu si anakuwa na gharama kubwa.
Matibabu yana gharama kubwa yapi? Anashindwa kumudu ndugu zako, familia huna? Mambo ya magonjwa si mambo ya familia yako. Lakini unairudisha kwenye tasnia. Kwa nini unarudisha kwenye tasnia? Wewe umefanya kazi ya tasnia muda gani? Yaani mimi si una hela, kwa nini unaturudia tena wananchi? Tembeza hakuna tunachokipata. Alafu pia unatengeneza mazingira ambayo ya familia yako wanakuona wewe una kitu ili hali wewe hauna kitu. Si unaumwa wewe, kwa unaonekana kila siku kwenye TV. Hela zake azipeleka wapi?
Okay.
Hela hamna. Hawa wasanii utakuta sometimes kodi zinaisha na wanafukuzwa. Kila siku zinatokea hizo rumors. Hela hamna. Miundo mbinu ya kulinda kazi za sanaa ni midogo. Miundo mbinu ya kuwalinda wasanii ili waweze kupata income kubwa ni ndogo. Ushaelewa? Tunabaki tu wasanii vidole yani. Sio sawa, sio wasanii wa kuleta heshima. Kusema kwamba huyu ni msanii katoka sehemu fulani, kapaki nini pale? Kapaki hili, kapaki hili. Sasa sije kanunua gari alafu una maisha. Umeelewa? Mimi nawasanua tu.
Sio kanunua gari? Sio kanunua gari?
Wewe usije kanunua gari kujionyesha kwa watu alafu hauna maisha.
Wewe hadi leo gari hauna.
Mimi gari ninalo.
Maisha unayo una?
Maisha.
Sio kanunua gari afu una maisha.
Maisha ni ya Mwenyezi Mungu yale, kusema uhai upo. Tunakula, tunaamka, ushaona bwana, kuna kupata na kukosa, ni maisha ya kawaida. Ninapozungumzia usije kanunua gari, nimekuletea katika mazingira yale ambayo kujifaharisha. Unajifaharisha machoni kwa watu ili hali hauna kitu. Hiyo ndo mbaya.
Okay. Sawa. Kwa jinsi ambavyo umechangia mchango wako umeingia kwenye mafanikio ya sanaa za watu tofauti tofauti. Mfano kama majina ambayo umetutajia hapo, kuna kina Masanja, kuna kina Mkojani, marehemu Sharo Milionea. Unahisi kama ingekuwa ni kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars ambayo sasa hivi ipo kwenye chani pale, wewe ni mchezaji namba ngapi pale uwanjani?
Kwa muda asili au toto sometimes anatuliaga pale kwamba nani uko wapi? Ah, hiyo nakuletea. Oh, wewe iko wapi? Hiyo nakuletea. Sometimes mpaka huyu utakuta huku kumebana, wa mwanangu wanakurudishia wewe, afu ilete tena tuipeleke mbele. Yeah.
Okay. Hapa tumezungumza, mantiki yako inaonyesha kwamba maslahi bado. Wasanii wa comedy wengi bado hamjafika kwenye ile mafanikio ambayo mnahitaji. Kwa nini bado mnaendelea kupambana kwenye hili soko? Kwa nini haifiki time mkasema kwamba wacha na mimi nigeukie huku sasa kwenye series au kwenye bongo movie huku ambapo at least wenzetu wanaweka kambi za 500,000, 300,000, milioni 1. Kwa nini bado mnaendelea kupambana huku ambapo kwa namna moja ama nyingine bado unasema kwamba hakuna manufaa kivile?
Nazungumza hivyo kwa sababu unajua kila mtu ana passion yake. Naelewa, mimi napenda kuigiza na sanaa yangu nishalenga katika kwenye vichekesho hivyo ambavyo navifanya serious comedy. Kwa hiyo nimebaki na ile one day yes.
Tumaini.
Na matumaini kwamba one day yes itakuja itaitika. Kuna watu wanafanya na wameitika. Kwani leo mimi nilijua Masanja atakuwa yuko pale, au nilijua Jote atakuja kuwa yuko pale, au Mpoki atakuja kuwa pale, au nani tuseme. Lakini kila mtu aliweka tumaini kwenye kitu chake, ndio maana akafikia. Kuna watu saizi wanapiga music band ile ya live toka miaka hiyo na sasa hivi zinaenda down, lakini kwa nini aachi? Ndio passion yake yani, kwamba mimi bwana ndio hichi kitu ambacho nakipenda. Tulikuwa tunaingia na kiingilio, sasa hivi tunaingia na bia na kinywaji.
Sawa, unahisi kutokana na legacy yako ambayo umeitengeneza hadi sasa hivi, unahisi unastahili tuzo?
Yani kwa tulipotokea, kwa sababu Kuna walikuwa hawajazaliwa mpaka wamezaliwa mpaka wamekuwa wasanii kama sisi. Kuna wengine walikuwa shule wanatuangalia mpaka hapa tulipofikia. Angalau hata ukipata tuzo huwezi kukataa, angalau atakufariji kwa kile ambacho umekifanya. Ushaelewa? Siwezi tuzo za mtaani tu kama unavyopita sehemu, "Ah, mwanangu wewe noma sana ile ni tuzo tosha." Ushaelewa? Lakini isifikie mahali watu wanaandaa tuzo. Wewe mbona hujapata tuzo? Yaani wewe mbona afu kuna fulani hajapata, yani kwa nini amepewa yule? Kwa nini amepewa yule? Yaani isiwe hivyo. Zinapoandaliwa tuzo basi zitoke tuzo kwenye haki, kwenye ile hali ya kusema huyu kweli amechukua tuzo, huyu anastahili kupata tuzo. Yeah. Mimi Mungu akijalia siku nikipata hiyo tuzo nitashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaonaje ushindani ambao upo sasa hivi kupitia generation hii ambayo imekuja, ukijaribu kuangalia wadogo zako na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaendelea kufanya? Kuna watu wanasema kwamba wao wasanii wa zamani inabidi waji upgrade, wadogo wanakuja sasa hivi watawaacha. Lakini mimi bado nasema mbona Tini bado anazidi kujenga ushindani mkubwa. Kwako unaionaje na unawatazamaje wadogo zako na game yao?
Mimi sasa hivi hao wanaokuja wanakuja katika mfumo kulingana na maisha yanavyokwenda. Umeelewa? Sisi wasanii wa zamani wengi wao tulikuwa tunapenda kufanya yani ile automatically, kulikuwa kunaga Instagram wala kuna nini wala kuna nini. Yani wewe from the scratch, yani umeshaanzia shule huko ni msanii, mtu mmoja na umbo wake kwenda fanya mazoezi, piga makelele kali ya koo, pita changanya ganda, Simba katokea sijui nini na nini, yani umehangaika nayo sana mpaka umejikuta umefikia pale. Lakini hasa wa generation ambao wa kizazi kipya wamekuja, kwanza wengi wao wamesoma. Umeelewa?
Wengi wao kwa tatizo linaanzia hapa, sio?
Wamesoma. Tatizo linaanzia.
Kwani hujasoma Tini?
Nimesoma kufuta tu ujinga. Kuelewa moja jumlisha moja 11. Umeelewa bwana, ukikaa dukani siwezi kupoteza mahesabu. Ushaelewa?
Mali ya baba yeye ni
Mali ya baba endi kizembe hiyo fresh, lakini ndio ile ile ngumbalo chini ya mti kidondoka nyoka off time kwenye mvua likizo. Umeelewa bwana? Wenzetu hawa kidogo wamesoma, wanajua mazingira yao na kuandaa na nini na nini na nini. Ndio utakuta kama sometimes mbona kama watoto wanakuja. Kuna utofauti. Sisi ni passion, vipaji ambavyo ametupa Mungu, wao kulingana na kusoma, lakini pia fulani anafanya. Una uenda kama ndo sisi kwa sababu tulikuwa tunafanya na wao ndo wakafanya. Lakini siku zote wanasemaje? Sijui nikwambie nini yani. Yaani masikio yazidi kichwa sijui.
kubwa sikio zidi kichwa.
Yani hata uwe na kubwa vipi, yani kwamba wewe pale Mtanga tabaki tu kwa Mtanga.
Okay.
Ushaelewa bwana. Wewe ndio nani lakini Senga tabaki tu kwa Senga. Ushaelewa eh? Kuna tofauti.
Okay.
Kwa hiyo usije ukatoka saizi ukajilinganisha bwana fulani fulani, noma. Unakuwa unakosea.
Okay.
Ushaelewa, uwezi wewe ukacheza mpira leo alafu kesho na kesho kutwa ukaanza kushindana na Juma Mgunda. Mimi yule kwenye ukocha niwezi yule. Mimi ndo hatari bwana. Hiyo inakuwa sio poa.
Sawa, tuzungumzie tuzo ambazo ziligawiwa miezi michache iliyopita hapo nyuma, tuzo za comedy nchini Tanzania ziligawiwa na kuna baadhi ya watu wali appreciate kwa kile kilichofanyika, and of course ni jitihada kubwa kutoka kwa serikali, hongera kwao. Lakini pia vile vile kuna maneno ambayo yalisikika, baadhi ya watu pia mitazamo yao, ambao mitazamo waga haifi. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wa comedy hawakutendewa haki, ilibidi wapate tuzo. Majina kama lako pia lilikuwa likisikika kwamba kama TINWHITE, sijui kama kina nani, wasanii wengi mlitajwa. Kwako unakubaliana mitazamo kama hii au unakubaliana na jinsi ambavyo tuzo zilivyokwenda?
Mimi hapa na kwa mtazamo wangu tuzo zilivyokwenda ni sawa, sio sawa, sawa, sio sawa, yani huwezi kuweka vizingiti vyovyote. Kwa sababu kwanza tuzo zimeandaliwa na wao wenyewe. Kwa wao pia ndio walikuwa na maamuzi.
Kwa wenyewe kina nani?
Kumbuka, mimi nafikiri ni wale watu wa stand up ndo tuzo zao. Wangalau wanasema tuzo za wachekeshaji, lakini specifically sijui ni sawa.
Specifically.
Specifically sijui ni sawa, lakini hivyo hivyo. Kama ni tuzo za wachekeshaji kabisa, umeelewa? Kuna chama cha wachekeshaji Tanzania ambaye mwenyekiti wake ni Sumaku. Ushaelewa eh? Alafu kuna taasisi ya wachekeshaji Tanzania ambayo tuliiandaa ambapo mwenyekiti wa muda ni mimi hapa. Umeelewa? Kuna katibu pale Mkojani, lakini kuna msemaji Mkono.
Unaelewa? Sisi wote hatuna hiyo taarifa.
Hamkuwa na taarifa ya tuzo.
Alafu tuzo ni za
wachekeshaji.
Za wachekeshaji.
Okay.
Nafikiri mnaonaga mchekeshaji anapoumwa sisi huaga tunavokaga mbele. Kwa hiyo naona kama kuna matabaka wao walivyoanzisha wakasema hivyo, afu wakawaitaga wasanii. Mimi sijawahi kupigiwa simu. Lakini pia sijapigiwa simu hata nimewekwa kwenye kategori.
Lakini kualikwa pia
sijaalikwa. Sijaalikwa na mtu yoyote, hamna mtu yoyote alinipigia simu. Mwanangu wewe, tumeandaa tuzo 1 2 3 4 5, wewe unatakiwa uwepo hivi na hivi hivi na hivi. Bwana tumekuweka kwenye kategoria na wewe uwepo. Sijapigiwa simu, sijui chochote. Niko zangu nyumbani tu pale naangalia Instagram naona kwenye sijui wachekeshaji nini na mimi nipo na
Okay.
Mbona hii kali? Yaani kwa pale umewekwa kama kivuli tu, yani kusindikiza watu kwa poa. Mimi siwezi kulalamika sehemu yoyote kwa sababu ni mipango ya watu.
Okay.
Wafanye vitu vyao. Tukirudi nyuma kwenye tasnia, vitu tulivyovifanya kwa ajili ya Tanzania au serikali yetu ni kubwa. Tumefanya michezo ya kuelimisha jamii, tumefanya michezo sijui ya kuelimisha nini, tumefanya kila kitu. Ukitoa tu kuchekesha. Tumefanya mambo ya madawa ya kulevya, tumefanya ukimwi, tumefanya nini, tumefanya nini vya kuchekesha, vyote tumefanya.
Okay. Sawa. Wapi ambapo paboreshwe kwa awamu inayofuata kwenye hizi tuzo?
Waangalie tu nani anastahili kupata na nani hastahili kupata. Kusiwe tu kwa sababu tumefanya sisi tunampa fulani na fulani na fulani, hiyo inakuwa sio poa.
Okay.
Kama ni tuzo kweli za wachekeshaji, yani tuzo zitoke, yani Mtanzania aseme hii sawa. Hii sawa.
Au inawezekana pia na nyinyi labda hamkujiweka karibu labda pengine na generation ya, na wasanii. Naona kama hakuna ukaribu baina wasanii wa comedy au team yenu nyinyi ma legend, generation yenu nyinyi na hii generation ya sasa hivi ambapo nyinyi mnaita stand up comedy hapa, au hamna mawasiliano mazuri kati yenu, ndio maana pia taarifa labda pengine hazikufika kwa uwepesi kwenu. Utamaduni wote labda kuwasiliana, kukutana kwenye vikao vya pamoja, kushirikiana kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu wote ni wasanii wa industry moja.
Hamna kitu ambacho ukaitwa ukakataa, au kwenye huo ushirikiano ambao unaozungumza wewe kuna vitu viwili tofauti. Unajua hapa kuna kubwa, kati na ndogo. Unaelewa? Unaona sisi tulivyoanzaga, kulikuwaga na kina Mzee Majuto, kina Pembe, kina Mzee Smolu. Wale ukirudi kwenye mazingira yao kina Bambo, kina Kingwendu wana sehemu yao. Alafu ndo tukaja sisi na Lingo, Tini, Kitale na Mkono. Sisi unajua tuna kitu chetu. Unaelewa? Lakini ilienda kwa sababu ndo kipindi kile ndo hizo digital hamna. Tulikuwa tunaletaga ukaribu na wale wazee. Unaona bwana, tukajikuta sometimes tunafanya vitu pamoja, tunakutana, tunafanya nini. Lakini sasa hawa sasa hivi walivyoanza, wao wakajitengenezea vya kwao wao. Empire kwao wana empire yao. Wakifanya vitu wanafanya wao. Yaani wanaamua kwamba nani wamuite nani wasimuite. Wanasahau kwamba hili tunalima shamba hili, tunalima shamba moja. Elewa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio inatutengeneza kwamba hawa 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 hawa.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.